Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Naomba tusome kitabu kimoja cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na ijulikane kwamba Mungu yupo. Kila chenye mwanzo huwa kina mwisho. Waongo wote, majambazi wote, matapeli wote, wenye nyanja mbalimbali, mganga na mwisho wake, mchawi na mwisho wake, mchungaji muongo ana mwisho wake. Naomba usome msomaji. Tunaomba tumsikize malaika wa saba aliyetabiriwa. Huyu ni Yohana. Ufunuo 10 kuanzia 1. Huyu ni Yohana aliyepewa maono ya malaika wa saba atakayekuja kushikilia agano. Soma mtumishi wa Baba. Sikiliza kwa makini mtumishi wa Baba.
Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza nitasoma kwa msaada wa Mfalme Zumaridi.
Soma kwa msaada wangu. Yesu ameshamaliza kazi, yuko katika paradiso la sisi la kuabudu.
Amina. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni.
Huyo alikuwa Yohana aliyepewa taarifa ya ujio wa mtumishi aliyeshikilia agano la saba, kwamba kisha nikaona malaika mwingine,
Mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni.
nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka katika ufalme. Nikaona malaika. Sio wale watu tunakula vipande hapa. Jaribuni kula vipande. Kama hamjajikuta hapo hapo madhabahuni nakauka madhabahuni hapo. Kula kipande uone, uletewe na kile kipande kwenu usitengeneze. Mara nyingi baba wa kuunda tunaweza mkaanza mkaunda kanjua kenu, kaunda kwa refu leo ukala. Iwe kipande cha uhakika kule uone adabu ya chini ya kuadabisha. Soma mtumishi wa Baba.
Amen. Tutaanza.
Mimi nawaambia wa mle ndani, sawa? Siwaambii nyinyi. Nyinyi naweza nikawatamkia na mkala na mzuiki.
Amen. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni,
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka katika ufalme.
amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake.
Kavikwa wingu malaika huyo. Malaika, maana ya malaika ni mtumishi aliyetumwa na Baba. Kwamba akaonyeshwa maono mtumishi atakayeshikilia agano la saba. Huyo ndio malaika. Sio kwamba aliona malaika mbinguni na kupanda mabawa, hapana. Alionyeshwa mtumishi wa agano la saba kwamba akaona malaika mwenye nguvu akishuka amefunika wingu pamoja na upinde wa mvua. Anaonyeshwa katika maono mtumishi atakayeshikilia agano kulitembeza katika ulimwengu huu.
Amen.
Sema mtumishi wa Baba, soma. Go ahead.
Amen. Na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto.
Na uso wake yule malaika aliona alipokuwa amelala, anaona kama jua inamzunguka. Anaona yule malaika amezunguka na jua, alafu miguu yake kama nguzo za moto. Sema amina, Bwana ufalme. Maana ya jua ni Mungu Baba. Ndio maana Mungu Baba kipindi analitokea kwanza kabisa alitokea kwa umbo la jua. Na hapa malaika huyo Yohana alimuona malaika katika uso wake anajua. Na mimi kipindi natokea na Baba, Mungu alikuja kwa umbo la jua kusema na mimi. Hapo ndipo utakapopata connection.
Amen.
Sema amina, mwana mfalme. Miguu yake ina nguzo za moto.
Amen.
Soma.
Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa.
Katika ule mkono alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Na ndio hiyo siri ambayo nilikuwa naisema hapo, binti ameijua. Huyu binti huyu ameijua kitabu kidogo cha siri ya agano. Huyu binti ndicho alichopewa na Mungu Baba. Sema amina, Bwana mfalme Ismaili. Na hiyo ilikuwa ni siri yangu, na hapa imeandikwa, imetabiriwa, na hiyo binti ameonyeshwa kitabu kidogo chenye siri ya agano Kishikilia yule malaika jinsi alivyoonyesha Yohana kwamba akamwona malaika mwenye jua usoni, kisha ameshikilia kitabu cha agano, kitabu kidogo cha agano la saba chenye siri za ufalme. Kile kitabu. Endelea mtumishi wa Baba.
Amina. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari,
Yule malaika akaweka mguu wake wa kuume akaweka juu ya bahari,
nao wa kushoto juu ya nchi.
na huo mkono mguu wa kushoto akaweka katika nchi, mguu wa kulia akaweka ndani ya bahari. Yule malaika huku ameshikilia kile kitabu cha siri ya agano, na ndio kitabu cha kiona mtoto. Sema amina, Bwana mfalme wa Israeli. Mguu wa kulia akaweka
Juu ya bahari,
na mguu wa kushoto
na wa kushoto juu ya nchi.
juu ya nchi kavu. Aina mfalme wa Israeli. Hiyo miguu yenye nguzo ya moto ndio imekanyaga namna hii. Malaika nani yule Yohana akamwangalia malaika, ile miguu ya chuma yenye moto imekanyaga na nchi kavu, imekanyaga na baharini. Atukuze mfalme wa Israeli. Imekanyaga nchi kavu, imekanyaga na baharini ile miguu. Kwa ile miguu maana yake Yohana hakuelewa. Yeye alipewa tu maono ya namna hiyo, lakini hakufafanuliwa maana ya kukanyaga miguu ile, wala maana ya jua hakuelewa, wala maana ya kitabu hakuelewa. Say amen. Sema amina, mwana mfalme. Sema amina tena, mtumishi wa Baba. Hakuelewa kwamba maana yake nini mahali hapa, kwamba ile miguu ni mamlaka. Akamwona mtumishi huyo atakayelibeba agano, yule malaika wa saba amekanyaga mguu kulia baharini, kulia kushoto nchi kavu. Ile miguu ni mamlaka ya Mungu ndani, mamlaka ya utendaji wa kazi. Amekanyaga baharini. Bahari ni dunia, mafundisho ya kidunia yaliyoko ndani ya fahamu za wanadamu, mafundisho ya kusomea ya kibinadamu yanakanyagwa na mamlaka ya Mungu ndani ya mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Amen.
Sema amina, Bwana mfalme Zumaridi. Mpe makofi mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana.
Wakati umefika sasa.
Sema amina, Bwana mfalme. Ndivyo ilivyo kwamba mguu wa kulia amekanyaga bahari. Bahari ni mafundisho ya kibinadamu yanayopoteza watu, yasiyo na ukweli wa Mungu ndani. Hiyo ni bahari ndani ya mwanadamu. Bahari hiyo, mguu akaona umekanyagwa ndani ya bahari, mguu umekanyagwa kwenye nchi kavu. Sema amina, Bwana mfalme. Mafundisho yasiyokuwa na kweli, hiyo ni bahari. Wanapewa mafundisho ya kidunia yasiyokuwa na uongozo wa Roho, yasiyokuwa na ukweli ndani, isiyokuwa na kweli ya Mungu. Hiyo ni bahari. Kwa hiyo malaika alipokuwa amelala, Yohana akamuona malaika amekanyaga. Maana kukanyaga ni kukanyaga fahamu za wanadamu kupitia mamlaka ya Mungu. Unakukanyaga ni vipi? Unapotoa habari njema za ufalme, ninapokuhubiri ndani hapa, unaponielewa yale mafundisho na yakanyaga ndani yako, na yang'oa, na yatoa, na yakanyaga. Sema amina, Bwana mfalme Israeli. Mafundisho yote ambayo sio mpango wa Mungu yanakanyagwa na mamlaka ya Mungu ndani ya mtumishi wake. Huo ndio mguu. Sio ni mguu kama hivi. Alionyeshwa ishara ya mguu, lakini maana Mungu alionyeshwa mamlaka inayokuja itakanyaga mahali ndani ya wanadamu, itakanyaga nchi kavu ndani ya wanadamu. Sema amina, Bwana mfalme. Mafundisho yote yote ya kibinadamu yasiyokuwa na chembe ya Mungu ndani, hiyo ndiyo bahari inakuwa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo mafundisho hayo mwanadamu anapokuwa nayo anakuwa hana hofu ya Mungu ndani yake. Kama ni uzinzi ataendelea nao, kama ni uchawi ataendelea nao, kama ni takataka zote ataendelea nazo, kwa sababu amefundishwa mafundisho kama gazeti, Amina, mwana mfalme. Kwa ile bahari sasa, shetani akimhitaji anambeba, kwa sababu ndani yake ana bahari, ana mafundisho ya kidunia. Shetani akimtaka anamchukua, anampeleka bahari, anaikanyaga mamlaka. Na ndio maana imeandikwa miguu ya Mungu, kiti cha enzi cha Mungu kiko mbinguni, miguu ya Mungu iko duniani. Mungu ana miguu? Mungu ana miguu kama ya kwako hii? Singepigwa ndege tukaanguka tukaenda tuka. Miguu ni mamlaka yake.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News.